Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu apige ngurumo kwa neema na fadhili zake. Nina mambo matatu ya msingi ambayo ningependa kusema pamoja nanyi wa Tanzania, kwa sababu hili naomba mnisikilize. Hivi karibuni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mamlaka ya hali ya hewa wametoa utabiri wao kwa habari ya mafuriko na mvua kubwa zitakazojitokeza hapa nchini Tanzania. Na tumeona mvua zinatokeza, zinaonekana, na mimi kama nabii mtumishi wa Mungu nimewahi kuzungumza habari ya ujio wa mvua hiyo. Na si tu Tanzania, tumeona mvua pia imeathiri mataifa mbalimbali, hususan Dubai. Tumeona Dubai kuanzia ndani ya airport imeharibika, imekuwa sio tena kama Dubai. Dubai mji ambao unaheshimika duniani kama mji wa raha na starehe, mji wa kula bata, lakini mvua imekuja kwa dakika tu imeharibu Dubai. Nyumba zimeanguka, magari yamezamishwa, barabara zimefungwa, kazi za uchumi wote zimesimama. Sasa chukua picha hiyo sasa. Mvua hiyo ya Dubai na ule upepo, yani mvua ya mawe na kadhalika, zimekuwa ni sehemu ya kuathiri uchumi wa Dubai. Sasa mvua kama ya Dubai ikinyesha Tanzania itakuwaje? Maana Tanzania tunajua ni nchi ambayo ikitangazwa tenda ya ujenzi wa nyumba au choo cha shule cha thamani ya shilingi labda milioni 1, unaambiwa milioni 200, milioni 300. Mmepata hapo? Je, itakuwaje mvua ikaja ikaharibu miundombinu? Mfano mzuri tumesikia pia kule kwa Nyerere kule kwamba kwa kituo cha polisi kimejengwa kwa siku ya milioni 800, lakini kimejengwa katika hali ambayo sio. Hebu jifikirie, je, Tanzania hii mvua ikija itakuwaje? Watu wa Dubai hawana wasiwasi kwa sababu wale watu ni waaminifu, ni wazalendo. Umeona? Sasa basi, ili kutunusuru na majanga haya, mimi kama mchungaji wa taifa Nabii Mikaya nitachukua hatua moja tu, nitasoma neno na kisha kwenda kuomba ili mvua iliyotangazwa iweze kusita, iweze na kama itakuja isije na madhara. Tuangalie kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 12. Samueli wa kwanza sura ya 12 na ule mstari wa 8. Tuangalie neno la Mungu limeandikwa kwa namna gani. Neno la Mungu inasema, Yakobo alipokuwa ameingia Misri na baba zenu walipomlilia Bwana, ndipo Bwana akawapelekea Musa na Haruni, nao wakawatoa baba zenu kutoka Misri, akawakalisha mahala hapa. Lakini wakamsahau Bwana Mungu wao, naye akawauza na kuwatia katika mikono ya Sisera jemedari wa jeshi la Hazori Moabu, nao wakapigana nao. Nao wakamlilia Bwana wakasema, tumefanya dhambi kwa kuwa tumemwacha Bwana na kutumikia Mabaali na Mashoresi. Lakini sasa utuokoe na mikono ya adui zetu, nasi tutakutumikia wewe. Bwana akawatuma Yerubaali na Baraka na Yefta na Samueli, akawaokoa ninyi na mikono ya adui zenu pande zote, nanyi mkakaa salama. Hata mlipomwona Nahashi mfalme wa wana wa Amoni amekuja kupigana nanyi, mliniambia, sivyo, lakini mfalme atatutawala, ingawa Bwana Mungu wetu ni mfalme wenu. Ninachotaka kusema hapa sasa ni kitu kimoja cha msingi. Kuna wakati Mungu, wana wa Israeli waliamua kumwacha Mungu kwa matakwa yao. Walimwacha Mungu kwa matakwa yao, lakini walivyomwita Mungu, Mungu aliitika. Na ukisoma kabisa ile sura ya 12 Wafalme Samueli wa kwanza 12 na ule sasa mstari wa 17.
Ule mstari wa 17 tuanzie wa 16. Tuangalie sasa ule mstari wa 16, neno la Mungu inasemaje? Anasema, na sasa simameni mkalione jambo hili kubwa Bwana atakalolitenda mbele ya macho yenu. Leo je, si mavuno ya ngano? Nitamwomba Bwana kwamba apeleke ngurumo ya mvua na mvua, nanyi mtajua na kuona ya kuwa uovu wenu ni mwingi sana mlioufanya machoni pa Bwana kwa kujitakia mfalme. Basi Samueli akamwomba Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo ya mvua siku ile, nao watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samueli pia. Watu wote wakamwambia Samueli, tuombee sisi watumwa wako, kwa maana Mungu wako tusije tukafa, maana tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu na kujitakia mfalme. Kuna muda mwingine mvua zinakuja haziji kwa lengo tu kwamba labda unajua ni adhabu. Maana Mungu alisema kwamba hataangamiza kizazi hiki kwa mvua wala kwa gharika. Umeona? Sasa tuchukue nafasi moja tujifunze kabla tukienda kwenye maombi. Tanzania imetangaza tena siku 5 za mvua mfululizo, yaani kuanzia today, yesterday na kuendelea. Umeelewa? Siku 5, 5 days. Ya maana mvua itanyesha. Sasa hii mvua ya siku 5 ni mvua ya namna gani? Unavyofikiri wewe? Hii mvua ya siku 5 ni mvua iliyobeba nini? Ni nani atasalimika? Ni nani atasimama? Ni nani atasimama? Ni nani ataokoka? Ni nani atapona? Na bahati mbaya sana, ujenzi wetu sisi wa Tanzania wa nyumba zetu hatujajenga kwa kiwango kinachotakiwa. Kama Dubai magorofa yameanguka, tumeona China, vipi Tanzania? Vipi Tanzania? Ndugu zangu wa Tanzania, tusipuuzie utabiri uliotolewa na mamlaka ya hali ya hewa hapa Tanzania, yani TIMA. Huu ni wakati wetu sasa wa kupeleka maombi yetu mbele za Mungu ili Mungu aweze kuachilia majibu. Unenitazama kupitia Swahili TV, Gospel Swahili TV. Mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Ukipenda niite nabii au mchungaji ufufuo. Kazi yangu ni moja, ni kufufua kila kilichokufa na kurejesha kilichoibiwa na kupotea. Hebu niombe wewe ambao uko pamoja na mimi hapo, chukua hatua sasa, uanze kuomba nami maombi haya. Sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema na fadhili zako. Yesu Kristo, wewe ni mtenda miujiza, wewe ni mwingi wa baraka, wewe ni Yesu mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Tunaomba Bwana utusamehe dhambi zetu, makosa na maovu yetu, utusitiri na kutuficha chini ya mbawa zako. Maisha yetu yasafishwe, maisha yetu yatakaswe. Ni kweli Yesu Kristo, maisha yetu ni maovu, na Watanzania tumefanya dhambi za kutosheleza tena nyingi, lakini kwa huruma zako tuhurumie, tusamehe sisi na watoto wetu, sisi na wazee wetu, utufutie kila makosa ambao Yesu tumetenda na kufanya mbele yako. Hata wakati huu na majira haya, mkono wako utembee pamoja nasi na rehema zako ziwe pamoja nasi hata wakati huu na majira haya. Bwana Yesu Kristo, rehema zako ziwe pamoja nasi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mtenda miujiza, wewe ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa mamlaka. Tazama mamlaka ya hali ya hewa Tanzania wametabiri ujio wa mvua kwa muda wa siku 5. Hii ni mvua isiyokuwa na mambo mema. Mvua inapokuja mfululizo imebeba mauti, Imebeba uharibifu, imebeba kila adha. Yesu mwenye rehema, Yesu mwenye mamlaka, tunakusihi ukanyoshe mkono wako, utuondolee mvua hii, utuondolee mvua hii kwa jina lako Yesu Kristo. Rehema na fadhili zako ziendelee kuwa pamoja nasi, ukatusitiri chini ya mbawa zako, ukatutakase. Yesu Kristo mtenda miujiza, mvua hii isilete madhara wala mauti kwenye taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuita Kristo Yesu, wewe ndiye Bwana, mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu. Tunakuita kaskazini, magharibi, kusini na mashariki. Uachilie Bwana majeshi uponyaji, uachilie ukombozi. Tazama, tunakuhitaji, mkono wako ukatende makuu, ukatuokoe na janga la mvua hili, ukatutoe kwenye maangamizi hayo, maana wewe ni Yesu mwenye rehema, wewe ni Yesu mwenye nguvu. Yesu Kristo, tunakuita sasa ukatende makuu kwa kuiponya nchi yetu. Mafuriko, mvua imetangazwa ili kunyesha kwenye nchi ya Tanzania. Baba, tunakataa kila roho ya mauti ndani ya mvua, roho ya uharibifu wa miundombinu ndani ya mvua. Baba turehemu, Baba tusaidie, Baba tuponye kwa jina lako Yesu Kristo. Baba, mkono wako wa kuokoa, huruma zako, rehema zako zikaonekane. Baba, tunakushukuru kwa maana Mungu ni Mungu wa miungu, tena ni mfalme wa amani, ni Mungu aliye mshindi. Utukufu wako uendelee kuonekana viwango hata viwango, ukiachilia ukombozi kwa ajili yetu, kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.